Mtazamaji, mimi naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika eneo la Kwa Mrefu, kata ya Baraa, jijini Arusha. Tukio la kushangaza kidogo limejitokeza maeneo haya baada ya majira ya mchana, madereva bodaboda ambao walikuwepo katika eneo hili kuona kwenye moja ya mfuko ulioko chini ya moja ya kalavati iliyoko katika eneo hili la barabara kuna kama mfuko hivi. Baada ya kuangalia ndani wakakuta chatu mkubwa ambaye tayari ameshakufa. Lakini kilichofanyika, wananchi hapa wakamchukua na kuja kumchoma maeneo haya. Tumezungumza na balozi wa eneo hili akieleza kwamba tukio hili sio la kawaida kwa sababu ni mara chache sana kumkuta chatu katikati ya mji, lakini wanajihoji kwamba huyu ametoka wapi. Huenda ni wale nyoka wa kufugwa ama ni wa aina gani? Kwa sababu wanaeleza walivyomchoma nyoka huyu ni kama alikuwa na pumba hivi zilizokuwa zinatoka tumboni, lakini wakati anachomwa pia ilionekana kama amemeza kitu fulani na upande wa nyuma kwenye mkia kama amejeruhiwa. Tumezungumza na balozi, ameeleza kwamba huenda chatu huyu anahusishwa na masuala mazima ya kishirikina, kwamba ni wale nyoka ambao wanafugwa. Lakini tumezungumza na wananchi wenyewe wakieleza kwamba kufuatia nyoka huyu sasa kuchoma moto, huenda wananchi wa eneo hili wameshakombolewa.
Ombea mtumishi.
Lakini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tuliani na mchoma na kumwangamiza nyoka huyu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa damu na nyama kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na nguvu zote za giza zinazoratibu na kufuatilia katika ulimwengu wa roho katika mkoa wa Arusha na Tanzania kwa ujumla, kwa mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Mungu, kama mpako mafuta, ninamwadhibu na kumchoma kuanzia sasa nyoka huyu akapata kufa na nguvu zote za giza naenda kuziteketeza kwa moto wa Yesu Kristo aliyomwagika pale msalabani. Na ndipo nguvu zote za giza sasa na kitabu cha Hesabu ile sura ya 23 ile mstari wa 23, Biblia inasema pata kuwa na uchawi juu ya Israeli, wala pata kuwa na uganga juu ya taifa la Tanzania. Na mimi nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, hapata kuwa na uchawi juu ya nyumba ya Yakobo, wala pata kuwa na uganga juu ya Tanzania, ambayo sasa kitabu cha Mithali kilichozungumza na kitabu cha Hesabu 23 23. Mungu awabariki sana.
Naitwa Lemali Lavalanda, balozi wa Kwa Mrefu. Nimesikitika sana kwa kupigiwa simu na vijana wa bodaboda, nikaambiwa kuna nyoka tuliomwokota mtaroni. Nikaja kweli nikakuta wamemtoa mtaroni, wameweka katikati ya barabara kama mlivyoona. Lakini tumesikitika sana, tangu nikiwa mdogo, ni mzaliwa wa hapa Kwa Mrefu, hatujaonaga tukio kama hili. Lakini sisi kama mtaala, mimi nimekaa sana porini, nimechunga ng'ombe, nimekutana na nyoka na ninatembea na magari, nimepita pori hadi pori, lakini nakutanaga na nyoka kama hawa, lakini sijawakuta hata siku moja wakiwa wameuawa. Lakini nadhani anafugwa ndani. Baada ya kufugwa, kuna kitu aliokosea huyu nyoka, ndio maana akapigwa na hadi kufariki. Mtu akaleta usiku wa kuamkia leo Jumanne, kwa sababu leo ni siku ya kubeba taka kwenye mtaa wetu wa Kwa Mrefu. Kwa leo waandishi wa habari na wananchi wa Kwa Mrefu, angalia, ilitaka kutuletea taharuki ya watu kugongwa barabarani, lakini kwa kuwa serikali tupo, tumefanya jitihada zote kuwalinda watoto wasigongwe na watu wazima.
Tena amewekwa kwenye mfuko.
Tumesikitishwa sana,
Kwa hiyo huyu nyoka hamkumkuta akiwa hai.
hatujamkuta,
Alikuwa amedanja na amenoza kabisa.
amepigwa.
Na maana ufogo alishindwa kukaa naye.
Nyoka kapigwa huku mkiani, amepigwa.
Na amekula kibanda.
Kwani kiutaalamu wako nyoka wa kufugwa yukoje?
Nyoka wa kufugwa Si tunaonaga wakifugwa kama porini kule, porini wanafuga kama National Park pale Usa nane nane tumewaona, lakini huyu hakufugwa kwa sababu angekuwa ni yule aliyofugwa kihalali na mtu angetupwa, angeenda kuzika nyoka wake kama mtu wake aliyokufa.
Hata nane nane. Nane nane wanaonekanaga yenyewe. Angezikwa kama
Kwa hiyo huyu naona ni ushirikina mkubwa sana.
Ni ushirikina.
Wewe ni mzoefu kidogo hapa, ushirikina unatajwa kwa kiasi gani hapa?
Ushirikina inaitwaje?
Yaani unatajwa kwa kiasi gani hapa kwa mrefu?
Ushirikina, mara kwanza kuna jeneza lililetwaga tu mitaa hii ya kwetu, wakaleta jeneza wakamletea mama mmoja kwa kumbukumbu ya kukumbushwa na hii nyoka leo hii. Waliletaga jeneza moja wakamtupiaga mama mmoja, na leo tena tukamuona na nyoka. Wito wangu kwa jamii, nawaambia hao wanatumia ushirikina, mwanadamu si Mungu, bora wakamtafute Mungu na waokoke.
Mheshimiwa, huyu nyoka amebainika, mimi sikuwepo, lakini mimi ni bodaboda wa hapa. Mimi mwanangu nimekuja nikawa nambeba mteja, nikakutana na washikaji wanasema nyoka nyoka. Sasa mimi nikawa nawaambia angalieni, kwa sababu vitu kama hivi ni vina imani vya kishirikina. Kwa hiyo angalieni watoto wanapokuwa wanavuka. Lakini mwanangu huyu nyoka anaonyesha kabisa ni wa kichawi. Kwa sababu mazingira hapa sasa hivi, mazingira hapo ukiangalia vijana wengi wameingia kwenye ulevi, hamna kijana ambaye ana fight aende kwenye ngazi ya kufanikiwa. Machalo amekuwa mazombi, ni walevi, hakuna anayefanya mambo akaelelea. Kwa hiyo huenda ni Mwenyezi Mungu amembainisha leo mchawi hata naye afe, hata vijana wapone. Maana vijana hapa hakuna kijana anaye, vijana wamekuwa mazombi, yani mpaka tunao ndugu yetu mmoja amepotea, hajulikani hata amepoteaje. Alianza tu ulevi ulevi, jamaa wetu anaitwa Bariki, mpaka leo hatujui alipo, amepotea tu ghafla, hajulikani alipo.
Lakini huku ni maporini, kuwa na nyoka sio jambo.
Nyoka kama huyo hawezi kuwa porini, hamna pori huku. Yaani kama unavyoona miti kama hivi si pori. Yaani ukitoka hapa hivi ni miti tu kwa ajili ya mto, lakini ukivuka upande wa pili ni miji ya watu, hamna pori huku. Yaani huku ni maeneo ambayo watu wanaishi. Kwa hiyo huyu nyoka ni mazingira tu ya kishirikina. Lakini mimi wito wangu nachowaomba watu, sasa hivi watu wamemkimbilia Mungu. Hao wache wamtafute Mungu, waache kuwaloga watoto wa watu, maana neema ya Mungu imerudi. Kiomba wamuombe Mungu, mambo yote yanapatikana kwa Mungu. Hiyo tu ndio ushauri wangu, waachane na uchawi.
Naitwa Frank Agustino, mkazi wa Shangare, dereva Toyo. Mbona brother? Yaani vitu kama hivyo vinavyotokea, huenda hata nazuia yenyewe ndo mvua isinyeshe. Tunakuja tunaparanganya nyama mavumbi ndio unavyoona kama hivyo.
Naletewa kwenye bodaboda.
So boda boda. Yaani yenyewe mauchawi yamezidi brother, sijui unanielewa. Uchawi imekuwa ni ngozi. Mauchawi ndo kama hivyo watu wanajionyesha. Sijui unanielewa brother. Kwa hiyo bana ni kama mtu yuko hapo mwenye maana tunajielewa kabisa wako hapa. Wako hapa hivi wenyewe hapo waliofanya mamatilio yao hapa hivi. Wako hapa hapa. Umeona eh?
Kwa nini unasema huyu nyoka ni wa kichawi?
Wakichai kutokana kwamba hatujaionaga kitu kama hicho brother. Nyoka hawezi kuja mjini kutokana kwamba mamlima si yako shazi brother. Wanaweza enda kwako ni maforest yenyewe. Brother ni kama nini? Uchawi upo. Sijui unanielewa?
Mlijuaje yani?
Uchawi upo kwa sababu gani? Nyoka kama hivi unavyoona nyoka anachomwa. Haungui. Moto unazima, moto umewashwa mara ngapi? Mara tatu, mara nne. Nyoka yuko pale haungui, hata ukienda kudegelea yenyewe brother. Angalia pale nyoka yenyewe haungui. Hiyo ni uchawi. Sijui unanielewa brother? Ni mauchawi, hii ni kwa mrefu. Mimi mkazi wa Shangarai, dereva Toyo. Bakuli yangu ile pale, sijui unanielewa brother? Nafanya kazi Shangarai, nimesikia tu yenyewe tetesi kwamba nyoka mkubwa kama nguzo wa umeme yenyewe. Nikaja mwendo wa ngiri mkia juu. Nataka kuta nikakidubwa yenyewe kadogo. Ndio hiyo hapo yenyewe nyoka kama hivyo hapo yenyewe brother, tunamchoma nyoka haungui yenyewe. Hivyo mzee mmoja alivyokupanga yenyewe hivi. Alivyokupanga mambo ya majeneza mwenyewe kwa mrefu hapo kambia chupa kwa chini kidogo. Miaka mingapi sijui iliyopita. Kaburi lishafukuliwaga hiyo mlishasikiaga yenyewe. Mlishasikiaga eh? Ndio kama hivyo brother, ni watu bana wafanye mama kazi asei.
Ushauri wako ni nini sasa?
Waache uchawi wafanye kazi, watu wafanye kazi, watu wamtumikie Mungu.
Yes.
Makanisa kila siku yanafunguliwa, lakini baya yanafunguliwa kila siku mpya. Vijana wanakimbilia tu ba kanisa ifunguliwe hapo tindigani kama watu wataenda.
Ibada zifanyike.
Sijui unanielewa brother?
Yeah.
Ibada zifanyike, yani kanisa tunafanya kila mahali.
Yeah.
Kila mahali kanisa sasa hivi iko.
Hiyo ni hiyo hiyo bana.
Sijui unanielewa brother?
Yaani Nyoka huyu kwa jinsi ya tafsiri ya ulimwengu wa roho na katika damu na nyama ni nyoka wa kawaida, lakini tukienenda katika ulimwengu wa roho si nyoka wa kawaida, bali ni nyoka anayetumia kwenye nguvu za giza. Nikimaanisha nguvu za giza, nikimaanisha ni mamlaka ya nguvu za giza za Kifrimason, kwa sababu katika ulimwengu wa leo ambao wanadamu wengi tunaamini miungu kuliko kumwamini Mungu aliye hai. Na hii tatizo ni tatizo linalotokea katika Biblia. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu ile sura ya 23 mstari wa 23, Biblia inasema hapata kuwa na uchawi juu ya Israel wala hapata kuwa na uganga juu ya Israel, kwa sababu vitu vyote vinavyofanyika vinafanyika katika ulimwengu wa roho, na Mungu anachofanya anafanya vitu kwa ajili ya kuweza kuumbua kutokezea katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vitu hivi vyote vinafanyika katika ulimwengu wa roho, na kama Mungu aishie na kumiliki juu ya taifa lile Tanzania na chini ya upako mafuta wote. Hiyo ni ujumbe ambao Mungu anatupa kuweza kuomba juu ya taifa, ikiwepo ni nguvu za giza zilizokithiri katika mitaa na katika taasisi na katika serikali na katika mkoa wetu wa Arusha, watu wa Arusha na watu wa Tanzania na viunga vyake vyote. Tunaomba kitu kimoja, tushikamane kwa umoja na kwa kushirikiana, kwa maombi, kwa kufunga na kuomba juu ya nguvu za giza na juu ya kuombea tu juu ya taifa letu la Tanzania. Mungu awabariki juu ya hilo. Mungu awabariki.
Vipi na unachokisema?
Nyoka huyu anahusiana katika kuweza kutajirisha watu kwa jinsi ya kimwili. Ni imani za kishirikina inazoratibu na kufanya kuweza kuleta mtu aweze kuwa tajiri na aweze kupata mali. Nikisema mali, ningeweza kusema magari, majumba, fedha na anasa za hapa na pale za kidunia. Lakini tukienda katika ulimwengu wa roho, hii tayari ni madhabahu ambayo mtu aliyejijengea kupitia madhabahu, na kama ni madhabahu za giza, damu ya Yesu inapita na damu ya Yesu inaenda kuteketeza na damu ya Yesu inaenda kuumbua kila falme za giza.
Tena kuhusu nini? Na ule ongeza hapa nisaidie.
Acha.
Ah, unazungumza? Zungumza.
Kwa jina naitwa Elisha Eneza, ni mkazi wa hapa kwa Mrefu. Kwa kweli tumeshangazwa kuona tukio la namna hii katika jamii yetu ya mtaa kwa Mrefu. Hatujawahi kuona vitu vya namna hii, ni kwamba leo ndo tumeshuhudia kwa macho haya. Kwa taarifa zilizoko kwa hapa, kuna mfuko ulikuwepo chini ya culvert kwa upande wa pili kwa Mrefu pale, chini ya culvert bodaboda wanapopaki. Mfuko wa namna hiyo ulikuwa kuanzia asubuhi, lakini ulikuja kubainika mchana. Baadaye ilipokuja kubainika ndo anasikia harufu ni kali, wakabidi sasa waseme mfuko wa namna hii ukoje? Wakabidi wafanye upelelezi wa haraka kuingia kwenye ule mfuko, wakachukua ule mfuko huku chini, wakasema ni mbwa, harufu ni mbaya. Wakajua kwamba mzoga ni aina gani huko huku. Vijana kwa pamoja tukakubaliana kwamba tutoe huo mzoga hapo ili kujua kwamba ni nini imewekwa ndani. Tukatoa tukasogeza mpaka upande wa pili barabarani pale, ndipo tukaanza kufungua kumimina. Hatujakuta mbwa wala mzoga wa aina yote, tumekuta nyoka chatu. Ni nyoka mkubwa ambaye ni aina ya chatu akiwa ameuawa. Naona ameuawa ana muda kiasi, amepigwa vibaya na ameuawa hivyo. Naona kwa taarifa zilizoko ni mfuko umekutwa pale. Kwa hiyo haijajulikana mpaka muda huu aliyetupa nyoka huyu ni nani. Kwa hiyo tukawa tumemuokota tukamimina pale, jamii ikazunguka.
Kwa nini mnahisi ni nyoka wa kichawi?
Kwa sababu ni mara ya kwanza kuona tukio la namna hii, na pia ni nyoka mkubwa kwenye jamii zetu, hajawahi kumuona. Hivyo ndo kila mmoja anataruki kwamba huyu nyoka alikuwa ndani kwa mtu, maana ameuawa, amekuja kutupwa akiwa ameshauawa, yuko kwenye mfuko. Ndivyo na sisi tulivyomuona tukabidi tumweke pale wazi, ndio jamii yetu ikabidi tukae pamoja tukatafakari tufanyeje.
Na nini kinaendelea? Karibu. Anza na majina.
Mimi naitwa Lemali Lavalanda, balozi shina namba 12 kwa Mrefu. Mimi mida ya saa 6 nilipigiwa simu na waendesha bodaboda, nikaambiwa njoo hapa kibao cha njano kwenye ubalozi wako kuna tukio. Nikawaambia tukio la nini? Wakaniambia kuna nyoka tuliomuokota akiwa kwenye mfuko wa sulfate. Lakini baada ya kumwangalia ni nyoka, tukamleta kwenye garden katikati ya barabara.
Inaitenganisha barabara ya kwenda Moshi na Arusha. Lakini nilikuja nikasikitika sana kuhusu huyu nyoka, kwa sababu sehemu kama za mjini nyoka kama huyu hawezi kuwepo. Nikashangaa hapa eneo la kwa mrefu limekuwa pori. Nimesikitika sana. Nikamwangalia huyu nyoka, katikati kumevimba, kuna kitu kama amemeza. Lakini nikaamua na mimi nikachukua jukumu moja au lingine, nikampigia mwenyekiti wa mtaa. Nikamwambia mwenyekiti wa mtaa, hebu njoo hapa kwa sababu kuna tukio likubwa ambayo tangu nizaliwe mimi sijawahi ona. Mimi naonaga tu porini na natembea maporini. Mimi hata siku moja sijakuta nyoka aliyofariki au aliyokufa. Lakini huyo ambaye yuko taoni hivi alifarikije? Mimi nikaona huyu nyoka alikuwa anafugwa na mtu, labda enda ikawa kuna kitu aliomeza nyumbani kwa yule mtu, yule mtu akakasirika, ndio akamuua huyu nyoka. Lakini inshallah Mungu ametufungua, kwa sababu kuna tukio lingine tu la kwa mrefu tuliletewaga tu jeneza kwa mrefu kipindi cha nyuma. Nikaja tena nikafananisha na hili nyoka, lakini kwa jina la Yesu wachawi wamekufa leo. Ndio tukawaita waandishi wa habari na nyewe mje muirushe hizi matukio, kwa sababu kweli mjini tukio kama hili alijakuwepogo, lakini ingekuwa ni porini tukio kama hili sio la ajabu, kwa sababu nyoka wako porini. Ndio maana tukawaita waandishi wa habari waje wakaiangalia, lakini mmekuja na mmeona, mmeweka kwenye vyombo vya habari, tumemchoma kwa jina la Yesu.
Turudi hapa. Kwa nini mnaamini kwamba ni nyoka wa
Tunaamini kwa sababu hapo hamna sehemu ya kufuga nyoka. Hapa ni nyumbani kwa watu na hapa ni town, jiji la, yani tunaita mjini. Kwa hiyo huwezi kufuga nyoka kama huyu mjini.
Wanasema walimuokota wakati wa wale watu wa kuchukua taka wanakuja kuchukua taka.
Wale watu wataka wameshapita. Ni vijana waendesha bodaboda waliona mbona hapa mtaroni kunanuka, wakachunguza, ndio wakaona mbona inanuka kama samaki, si ndio wakatoa wakaleta hapa, ndio wakafungua wakakutana na nyoka.
Kwa nini alikuwa ananuka harufu mbaya sana?
Kwa nini ananuka? Si amenuka harufu mbaya kwa sababu si amepigwa na amekufa.
Kwa nini ananuka harufu mbaya?
Hata mtu akifa akiachwa kama lisali moja ananuka. Na huyu nyoka kwa mtizamo, ingekuwa ni nyoka wa porini angenuka mapema, kwa sababu hali huyu anaonekana analishwa kama vitu kama chumvi, vitu vya binadamu, ndio maana ananuka.
Mbona hamkumpasua ndani kuangalia alichomeza nini?
Hatujapasiwa kwa sababu sisi sio wataalamu. Yapo, kwa sababu kuna kipindi cha nyuma ililetwa tu jeneza tukafananisha na hili tukasema kwa mrefu kuna nini? Leo ndio nimeamini kweli wako washirikina, lakini kwa jina la Yesu tumewachoma.
Kwa hiyo kuchoma nyoka huyu inahusiana vipi na swala, maana vijana wanasema sio mafanikio yetu yamefunguliwa na nini, inahusiana vipi?
Si imeonekana ni ya kishirikina, ndio maana wakasema leo kwa kuwa limeuawa likaletwa na tukachoma, mafanikio yataenda mbele, na ni kweli yataenda.
Sasa kuchoma kwa nyoka kuna mwathiri anayehusika naye.
Yule atakuwa yule alikuwa labda anafuga ameshaadhirika, kwa sababu kama si ameharibu vitu vyake angemuua, naye kaadhirika, kashaadhirika.
Wito wako kwa viongozi wa dini ni upi? Kwa sababu tumeona ukanda wa huku kuna makanisa, lakini mbona kama hayawasaidii?
Inatusaidia kwa sababu kama sio kanisa, ilo nyoka alingeuawa ndani kwa yule mtu.
Ni maombi ya Safina ndio imeinua na waombaji hawa wa mitaani.
Naitwa Selina James, ni mkazi wa hapa hapa kwa Mrefu. Ndio. Ilikuwa mida kama ya saa 6 hivi, nikapigiwa simu, nikaambiwa kuna nyoka ameonekana kwa Mrefu, nikasema hizo taarifa sina. Baada ya muda kidogo bodaboda akaniambia kuna nyoka yuko pale aliyeuawa. Kufika hapo ndo nakuta nyoka yuko pale, nyoka aina ya chatu. Kwa hiyo nilivyofika na mimi nimeona kwa taarifa watu wanazozungumza kwamba kuna watu walileta wakarusha hapo wakawa wameondoka. Mimi nikauliza kama mliwaona, kama ni boda au gari, kwa nini msingechukua namba za gari au bodaboda? Hizo ni uzushi. Wengine wakasema ameletwa saa 6 usiku. Kaambia kwa nini kama ni saa 6 usiku, kwa nini hamjawashika wale watu? Wakasema mara bodaboda, mara gari. Kwa hiyo taarifa zinazoenea hakuna mwenye uhakika na aliyemleta nyoka wala hamna mtu anayemjua. Ndio.
Tena inatakiwa
Kwa hivi tunavyoangalia ni wa kishirikina kwa sababu hatujawahi kuona chatu ametupwa au kauawa. Ndio maana tunahisi labda alikuwa ndani kwa mtu, naona masharti yakawa magumu, ndio maana naona kauawa. Kwa sababu ile inaonekana kapigwa risasi, kwa sababu kapigwa mkia mpaka utumbo umetoka, na ukicheki upande wa kichwa amepondwa pondwa. Mimi kwa kuangalia kwangu naona ule nyoka ameuawa muda mrefu. Kwa hiyo naona alivyouawa muda mrefu, naona katika kuvimba ndio naona amevimba, sio kwamba ana kitu ndani. Shauri wangu mimi kwa washirikina, naomba tu warudi watubu, kwa sababu mambo ni mengi. Aidha amefanya ushirikina kwa mambo yake, aidha amefanya ushirikina kuwaua ndugu zake, na yeye pia labda sasa alivyomuacha tunaona naye pia atakufa tu. Kuhusu nyoka kufunga nguvu za giza, hiyo nakataa. Kwa sababu mimi kama mimi, kama sijishughulishi na kazi, ni mimi mwenyewe, sio kwamba ni nyoka, kwa sababu mwenye nyoka hakuwa kwenye mazingira yangu, yuko kwenye mazingira yake. Kwa hiyo nyoka alikotokea yule mtu, aidha kuna mambo anayofanya sio kwamba ya kuadhibu vijana, kwa sababu huwezi kuniambia utanizuru wakati unijui. Umeelewa vizuri? Utamzuru unayemjua, lakini aidha ule mwenye nyoka hawezi kunizuru kwa sababu sipo naye. Mambo ni mengi, sio mpaka ndani ya geti. Aidha hata kama nyumba zina mageti, kama wewe ni mshirikina utamweka tu ndani, kama wewe ni mchawi lazima tu utamweka. Kwa hiyo sio mageti inaficha siri zote. Pia hata sisi, hata wachungaji wa mama kanisa wote wanakuwa washirikina, ni kila mtu na siri yake.
Hii dunia ina machule kinyama, maana watu wenyewe ni mambo mbaya. Unaweza ukakuta mtu ana hela zake, kumbe sio hela ya jasho. Yaani yenyewe mtu anaenda anatoa kafara, washangaa mgodi yenyewe imetema. Ni mambo mbaya. Yaani watu wenyewe huyu nyoka wenyewe hapa hivi yenyewe. Nilikuwa nyumbani nikashtuliwa na wauni wangu pap pap, uendi kumwangalia nyoka mkubwa. Yenyewe tumefika hapo hivi hadi mapigo ambayo akaenda moyo, maana ni mambo mbaya. Huo nyoka alikuwa mkubwa ambaye hata akilingana na mimi ananipita. Alafu wenyewe nyoka hajafa mwenyewe. Yaani yenyewe ni kama yenyewe, yani huyo mtu ni alikosea nani kwa mganga, alafu mganga akaona bora huyu tumuue huyu kiumbe, maana huyu anatumalizia hela yetu. Yaani alikosea masharti, ndio maana ule nyoka akafa. Maana yenyewe ule nyoka ana makucha, ni mambo mbaya. Ushauri wangu mimi kwa hawa wachawi hawa waganga, watafute tu hela ya haki. Yaani kama si vijana hivi hatutaki tuende tukatafute hela ananilia mafrimason kwa wachawi. Tusome wenyewe, baadaye tukija unaweza hata ukawa Kristiano, ukawa mtu wako wenyewe unaye ligorofa lako moja la heshima. So unaenda nani? So unaenda kutafuta hela kwenye mafrimason, na tumuombe huyu Mungu sana. Ni nyoka wa kishirikina, maana ingekuwa ni nyoka ambaye ni ametoka kwenye mazingira mengine. Nyoka huu ni msafi kabisa. Yaani kuanzia tumekuja hapo tunamkagua huyu nyoka, alikuwa msafi. Maana angekuwa ni nyoka wa nani? Wa kutoka yeye huko hivi maporini, angekuwa mchafu. Sasa nyoka ni msafi. Wewe mimi ndo yani yeye hapo alivyokufa alikuwa ashakula chips yai yake na soda, ameshiba. Alafu wenyewe wachawi wanakuja kutufanya si mateja wao. Wamuani Wangemshukuru Mungu, yani wenyewe mimi sijafanyaga kuwa Mungu, maana yenyewe ingekuwa ni mambo mbaya.
Nilikuwa napita naenda BM, nikakutana na ili tukio hapo mtaroni, watu wanahitaji msaada wa kumtoa nani nyoka pale hivi mtaroni. Nikaongeza juhudi zangu kama mimi kama kijana, nikajitahidi tukamtoa nyoka. Tulivyomtoa tukamleta hapa hivi, tukafungua ili tuone nini kipo ndani. Tulivyofungua tukakuta ni bonge la nyoka. Tukamnyosha nyosha hapo hivi. Tulivyomnyosha nyosha tukawa tunasema huyu nyoka ametokea wapi? Lakini nikamwambia watu ni mambo ya ushirikina tu haya. Nyoka hawezi kutoka huku tauni mkubwa hivi. Akasema ni mambo ya ushirikina. Ndo tukafanya juhudi, tumemlipua hapo pepo la jini.
Mende hiyo.
Kunuka sana harufu kali.
Yeah.
Kwa nini?
Sijui, nadhani nilivyomchoma pale nilikuwa naona ni pumba tu. Anakula chips naona. Nilivyomchoma pale hivi nilikuwa naona tu mimi kitu inatoka kama pumba. Aisee, yenyewe mimi yenyewe naumia hapa, naumia roho sana. Mimi kama kijana naamka asubuhi napambana, alafu nakutana na kitu kama hicho. Aisee, tutafute hela kwa jasho, sio tunatafuta hela kwa ushirikina.
Moleli kutokea kwa mrefu yenyewe nimetoka majobwani hapo nikakutani hapo hatari. Manyoka wako hapo, yani wachawi ni wengi kwa mrefu, yani tu ni sala za kutosha, yani mameni. Kiukweli bana, si vijana hatupendi hizi mama zetu, baba zetu, babu zetu. Fanyeni kazi, acheni uchawi. Kwani aisee hamna kazi? Nyendeni kanisani aisee, makanisa yapo mengi. Aisee ni Mungu tu yani yenye imeisha hiyo. Ninavyokuja yani yuko kwenye nani, kwenye mfuko wenyewe yani hadi baba moja dereva Toyo wakaja wakamtoa, alivyomtoa tukamkuta bonge la chatu baba yake. Tumemchoma yuko pale ndo anateketea. Hapo ndo inakuwa ni ngumu yani ni chips yani ni machakula yenyewe sijui yani amekula hiyo chakula hiyo mbaba ni imeisha hiyo.